Huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaozungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Pattern ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo kasema, usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndo maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are grown big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think lile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtoa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu. That's it.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna kweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Oyo, mwambie huyo.
Okay, naitwa Isaac Matogoro kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Imekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, mwenzetu anauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu ukicomment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa kublock.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini?
Okay.
Kwa nini unapenda kublock?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba maamanda wanapiga simu apige, kusema za kweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii. Simu ya mume wangu ni yake, sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni kwenye utu uzima wangu, sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa. Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Eti. Sasa nakusaidia mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care. I am the queen of block. I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bando ni langu, na wewe unipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera sana Zuchu.
Kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay.
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie Mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwa Marioo, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine zile.
Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusikiliza tu, you know, kama penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupataki siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process now. I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo unabobea kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Pattern ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie kwa kwako kwa sababu hujazungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwa Mario, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine nyingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusikiliza tu, you know, kama penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupataki siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process now. I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo unabobea kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Pattern ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie kwa kwako kwa sababu hujazungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.